Mimi nilishangaa juzi ati sasa for the first time in the history of our country tutakuwa tunakutana na KDF officers in hotels wakikula chapo madondo. Kumekuwa na mapresident wenye walikosa cha kufanya, lakini hawakuchanganyikiwa kiasi kwamba wanaondoa food subsidy kwa jeshi. People power. Nikija kuongea hapa lazima time ikuwe emphasized, kwa sababu
Kama
why are you working so hard to embarrass yourself before the camera?
Heshimu ndevu.
I do not know why these people have a weird obsession with embarrassing themselves. Mimi niko hapa kuongea kidogo na niende. You are not the first to support government. People came before you, supported and left. So mimi nimekuja hapa, point ni ile nataka kusema. Wewe kama huoni point, you will not see anything.
Wacha kutugombanisha bwana, wewe ongea. Atoe content yake, si kulecture wale wanasupport serikali. Unajua time inaenda.
Oi, oi, members, stop heckling, please. Stop heckling.
Order.
We want to have some order.
I want to say this. I am hearing very old and tired statements here that these supporters of a supposed to be a broad-based government are preaching isolation. How can you be a supporter of a broad-based government and then do it with a very narrow mind? How can you say you are supporting government and at the same time you are proposing isolating some people by coming up with very academic accusations that they are the ones responsible for the plight and problems of the country?
Which is true. Yes, 20 years in power.
I want to say this.
What did they solve? Which is very true.
I want to say this. Sit there. Sit there. I want to take this advantage. I want to take this time to damage ignorance. Hello?
Bwana ano kenya winjo joma ofuwo ka wuoyo.
Sikiza.
Usiende kiongozi bwana.
Kuna watu wanataka sisi tuamini ya kwamba the people responsible of our problems come from one area.
It won't work.
I come from Western Kenya.
Where exactly?
I come from a county called Bungoma. And I want to ask you a question. Wewe mtu, watu wananiuliza Bungoma wapi, hata accent yenyewe si ya Bungoma. By the way, nilikuwa nichukue dakika 3, but you are making me to use 10. My point is this. Is it true that we have bad infrastructure in Bungoma because somebody in Murang'a refused to build infrastructure in Bungoma?
No.
The people of Bungoma have leaders in the parliament. They have their representatives in the cabinet.
They have a governor.
They have a governor. How comes that the resources do not trickle down to that area and they want us to blame people from another area? Ati sasa watu wa Mount Kenya walikataa kujenga barabara Kanduyi. Kweli?
Uongo. Haiwezi work.
Is it true that we do not have electricity in Rongo constituency because a member of parliament from Kikuyu refused to do that?
Yes.
They want us to believe, they want us to believe.
Wewe na Chamo kutoka Baringo wanaongea mambo ya Bungoma.
I want to tell you this.
Alikuwa nyumbani.
I want to tell you this, that as a country we cannot be proverbial ostriches, pretending not to see what the problem is. Hatuwezi kuja hapa wewe una support serikali na unaanza kulia. What are you doing to change the problem? Mimi nilishangaa juzi ati sasa for the first time in the history of our country tutakuwa tunakutana na KDF officers in hotels wakikula chapo madondo.
Kumekuwa na mapresident wenye walikosa cha kufanya, lakini hawakuchanganyikiwa kiasi kwamba wanaondoa food subsidy kwa jeshi. Na nimeamini ile msemo inasema kabla Mungu akuue lazima akufanye mwenda wazimu kwanza. So kuna mistake zingine ni Mungu anasababisha zifanyike. Mistake kama hii ya kuondoa food subsidy kwa jeshi. Nikimaliza, Mr. Speaker, I am telling the people of government. Unajua watu wa roho mbaya hawawezi nona. Huwezi nona. Hata ukijengewa buchari ya nguruwe kwa nyumba hauwezi ukanona.
Watu wa roho mbaya hawatawahi nona. Watakuwa tu wabaya.
Protect me, Mr. Speaker, from heckler.
But you are very intimidating. I think you are help.
Ile ugali na Sakaja.
Nikimalizia
You come, I think about help.
Watu wa roho mbaya hawatawahi nona.
nikimalizia ni ya kwamba watu wanatuambia SHA inafanya. You know, we have a situation where, let me give an example of a chef. Wait, what is wrong with the time?
Bwana jibu bwana wewe.
Wacha aseme 30 seconds. Tumpatie 30 seconds amalize.
Unaharibu mkutano, wacha amalizie.
Now, I am finishing.
Ukimuinterrupt unamaliza mkutano.
Ya kwamba we have a situation here.
Mpaka lazima.
Pastor Tulia, why are you heckling Pastor?
Time, time, time. Kama umechelewa enda.
Wewe kama you are a chef in a hotel somewhere, you have prepared soup for your guests. Na wageni wakija kula hiyo supu waanze kucomplain kwamba chumvi ni mingi. Alafu the only solution you come with as a chef, unawaambia ati give that soup time, it will start tasting better. Tunaambiwa tupatie serikali muda ati iendelee, itakuwa mzuri. Wewe huko unaenda Kangemi na umepanda gari ya kwenda Umoja, umerealize ukiwa pale City Stadium, ukianza kuuliza wanakwambia pea dere time.
Wewe director.
Utawahi fika Kangemi wewe?
Sawa sawa. Wacha tusikie daktari Safara.